Uko karibu. Sijui kama umenisikia. Mwisho, the end of our enemy. Wala wazuri. Ama mwisho wa maadui zetu. Kana muminukilio wa nthu situ. Wewe unajua kama maadui zako wako na mwisho? Bwana asifiwe. Wewe unajua shetani yako na mwisho juu yako? Ama unadhania ni kawaida akae hapo kila wakati? Bwana asifiwe. Kuna mwisho wa adui zako. Kuna mwisho wa maadui zako. Kwa hivyo ningependa mchungaji ukaweze kunisomea Matendo ya Mitume 12, taanza mstari wa 5 mpaka mahali nitakwambia uachilie.
Amen. Tutasoma Matendo ya Mitume mlango ni wa 12, mstari ni kuanzia wa 5 kuendelea mbele. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipopata kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akapiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mji, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha.
Kisha hapo mara malaika akamwacha. Baba, ni asante ni kwa neno lako. Tuko chini ya uvuli wako tayari kukula chakula chetu cha kiroho. Twaomba Mfalme, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, mtafsiri na mwalimu wetu, akaingie ndani yetu na kutenda kazi kubwa kupitia kwa hili neno. Sikubali tukatoke vile, neno lako haliwezi likatoka kwa kinywa chako bure. Ni ombi langu kama mtumishi wako, inapotoka Jehova kwa kinywa chako, kupitia kwa kinywa changu, wacha ikatende jambo jipya katika maisha ya watu wako, na ili Mfalme tukatoka kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Pokea sifa, pokea utukufu. Na ni kwa jina la Yesu twaomba na kuamini.
Amen.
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 Neno la Mungu limenena nasi jioni ya leo, mchana wa leo, jioni haijafika bado, mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na imetuelekeza juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa
Peter.
Tuende pamoja. Alikuwa anaitwa Petero. Na Petero alikuwa pale katika utawala wa nani?
Herode.
Wa Herode. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma hapo juu mahali mstari wa 20, mstari wa kwanza mpaka wa 4 unafika, utapata ya kwamba Herode akawa amejua ya kwamba hii grupu ya Petro na wale wengine wanafunzi wa Yesu wanaendelea kumultiply the church, ama kanisa linaendelea kuongezeka. Na alipojua kanisa linaendelea kuongezeka, Herode akawa roho yake haisikii vizuri. Na ile kitu alifanya ni ya kwamba aliweza kumuua Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuua Yakobo ambaye Asifiwe.
Amen.
Akaona hiyo jambo limewafurahisha Wayahudi, kwa hivyo akatafuta kumuua Petero. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatafuta jinsi ya kumuua Peter, na hapo ndipo tumeanzia mstari wa 5 ambapo Herodi alitafuta njia ya kumshika Petero, na alipomshika akamuweka kwa gereza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipomweka kwa gereza pale, aliwekwa kwa sababu ya kuhubiri habari njema. Hakuwa amekosea yeyote, hakuwa ametusi yeyote, lakini kwa sababu ya kueneza habari njema ya wokovu, Wayahudi kupitia kwa utawala wa Herodi wakawa roho zao zinasikia vibaya, kwa sababu utawala wao unaendelea kukanyangiwa chini na utawala wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na hapo ndipo Herodi akaudhika rohoni, ewe ngoo yake ya dhata na asiati umunuzu Yakobo chongo chaku kikoma kikitile mwie Yesu na taifa. Na wakati alimaliza kuua Yakobo, Wayahudi wakafurahia sana, mewe moyona matana nikwithiwa ni mavetangiwa kimwe kila misumbua katikati wa mutwile woo.
Amen.
Na maandiko matu yati ila Herodi woni undu ucio ni wamendeesya indi undu muthuku kuwendeesya andu mwie Yesu natayo.
Amen.
Ila wonie undu ucio ni wendeesya Ayahudi, asia ninguendelea na kumamina na indi niikata vena kiongozi wao kwitwa Peter. Peter no nginya ni manondo kumumina na ni wamosie amulicha kolokoloni. Mwie Yesu natayo.
Amen.
Amen.
Na wakati aliingia pale, maandiko inatuambia ukisoma yote utapata ya kwamba huyo jamaa aliingizwa huko ndani kabisa na akawekewa ulinzi mkali sana.
Yes. Mm.
Nilikuwa naona ni 4 times 4 au ni watu 16
Amen.
Yes.
juu ya mtu mmoja.
Mmoja.
Hata we Yesu.
Amen.
Amen.
Na andu asu me 16 mekiwa kila umwe ngandini yake na nikenda Petero ndakavikie kutoloka niki, kwa sababu ulikuwa wakati wa Pasaka, na wakati wa Pasaka hakuna koti ingefanywa mpaka Pasaka ipite.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo akawekwa pale ule usiku mpaka Pasaka ipite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ila eva uthini nibo uiyewa ulinzi mkali. Sema ulinzi mkali.
Ulinzi mkali.
Amewekewa sasa hawezi akatoka, amefungwa, amewekwa chini kwa mikono yake, amerudi pale, amewekewa hapo karibu na yeye ulinzi wa askari wawili, na kila maeneo yote, kila malango imewekwa security. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na maandiko, Petero akiwa pale, ukisoma utapata wakati wa kulala, Petero alilala kama kawaida.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hindi thini wa thina ndukoma koma. Hataki kuendelea kujiuliza maswali.
Eh.
Yeye amewekwa pale ndani, lakini yeye ameenda na akalala.
Mm.
Na akiwa pale yeye amelala vizuri, hata hataki kujua amewekewa ulinzi, yeye ako comfortable, amelala pale. Maandiko inatuambia kulikuwa watu mahali katika nyumba ya Mary, na walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaomba.
Wanaomba.
Sema kuomba.
Kuomba.
Walikuwa wanaomba.
Amen.
Waliomba, Petero akapata amani akiwa huko kwa prison na akalala.
Amen.
Amen.
Na wakaendelea kukesha, wakaendelea kuomba, wakaendelea kuita Mungu, kwa sababu mmoja wao ako katika hatari, mmoja wao amekamatwa, mmoja wao anangojea kupelekwa kotini ili pia yeye auawe.
Mm-hmm. Yes. Yes. Eh. Mm-hmm. Amen.
Amen.
Kumbuka wako na masakaya ya Yakobo, bado hawajamaliza kulilia Yakobo ameuliwa, na sasa huyu ni Peter.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaona hapa hatuna jambo lingine, jambo ni kufanya nini? Jambo ni kuomba, kwa sababu tusipoomba, kama Yakobo amekufa, naye Petero ndio ameshikwa, mimi ndio next. Sema wewe ndio next,
Right.
ni wewe next, ni wewe. Haleluya.
Mimi ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yakobo ebau atena stress, etelete kwenda kwa Ngai wake. Kanisa ikawa imeungana mahali na inaendelea kuita Mungu, inaendelea kukesha,
Amen.
Amen.
inaendelea kukataa, inaendelea kutangaza.
Yes. Amen.
Lazima tuendelee Lazima tuendelee kutumikia Mungu.
Yes. Amen.
Lazima tuendelee kutangaza aliye hai.
Amen.
Kanisa ikaendelea kuomba.
Yes.
Wakati kanisa ilikuwa inaendelea kuomba, hapo ndipo tunaona malaika wa Mungu anaingia prison.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika wa Mungu anaingia pale. Ĩndĩ mũlaĩka nĩwonekaa na asikalĩ.
Ah.
Asikali hawakujua. Ai. Asikali hawakujua kama kuna mtu ameingia.
Amen.
Ĩndĩ asikali nũsiawa nĩ mĩango na ĩla asikali mekĩtwe. Haleluya.
Amen.
Yeye akaingia katikati hapo na akawa sasa ako pale na Petero. Na akiwa na Petero, jambo moja alifanya. Hapo tumesoma maandiko imetuambia kwamba alipoingia pale alipata Petero amelala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika korokoro Petero amefanya nini? Amelala. Amea jamaa ũkĩla. Maandĩko matwĩa amũkũnangie mbaũnĩ. Amea amuka. Amuka. Petero ũkĩla, ũkĩla, ũkĩla nĩnũkie. Haleluya.
Amen.
Na Petero akaamuka. Saa hiyo hayuko katika ulimwengu wa kawaida. Nũndũ maandĩko matwĩa atĩ, ĩla mavikie nza, oonie nĩ ta woni ũkwonaw'a. Ni kumaanisha aje? Petero wakati alitembelewa na malaika, alitembelewa katika ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Hata hakuelewa ni nini kinaendelea. Kwa sababu angetembelewa na ulimwengu wa kiasili, hao askari wangeelewa.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akakuja pale na njia ambayo hakuna yeyote angeelewa.
Amen.
Isipokuwa ya Petero, yule alikuwa rohoni.
Amen.
Sema kukaa rohoni.
Amen.
Haleluya. Petero akũnakũnangewa ũkĩla. Wakati aliambiwa amuka, jambo la pili, aliambiwa valia viatu. Sema valia viatu. Aliambiwa valia viatu. Katika kitabu cha Ephesians 6 utapata pale, Mungu unasoma asubuhi. Kiatu ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kiatu ni neno la Mungu. Akaambiwa Petero, walikuwa wanadhania wamekukatiza. Usiendelee kuhubiri neno. Vaa ile neno sasa. Petero akaamuka akavalia neno ambayo ndiyo Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Na alipovaa ile viatu akaambiwa, basi vaa nguo. Haleluya. Na Petero akavaa nguo. Nguo inamaanisha physical world. Anataka kumrudisha ajue sasa kuna kitu inaendelea.
Inaendelea.
Inaendelea. Peter akavaa nguo na akaambiwa mara ya tatu, nifuate. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mũlaĩka amũtongoesya, akamuongoza. Maandĩko imetuambia kwamba wakapita malango ya kwanza. Malaika akapita malango ya pili. Maandĩko matwĩa atĩ, wakati walipita malango ya pili, walipoenda kwa ngeti kubwa, ilifanya toka nje ya malango, wako out of prison. Wakatoka hapo. Walipotoka hapo, malaika akafanya nini? Akamuondokea. Petero akaangalia, aya, Petero amerudi mwilini, aya. Na niona hata woni nini, na kumbe ilikuwa real. Kumbe ilikuwa malaika wa Bwana. Aya, naumanga prison ata? Mwĩai Yesu nataĩwe.
Amen.
Maandĩko imetuambia, Petero alianza safari moja kwa moja mpaka mahali walikuwa wanaomba. Kwani alikuwa ameambiwa wanaomba? Kwani kulikuwa communication alikuwa ameambiwa wanaomba? Lakini Roho wa Bwana alimwelekeza mahali ambapo kuna ushindi wake.
Amen.
Alipofika pale, akagonga gonga mlango wa gate. Yule alimsikia ni kamsichana kamoja kanaitwa Roda. Haleluya.
Amen.
Roda akaenda pale, akasikia hiyo sauti ni kama ya Peter hiyo. Aliporudi kwa wenzake akawaambia, "Mnajua Petero ako pale nje?" Akamwambia, "Wewe wacha kutuchezea, uko na kichwa mbaya." Haleluya.
Amen.
Tunajua Petero ako huko ndani. Enda wona andũ meũvoya na mbona mona ũndũ ũrita ũkwĩkĩka, kumbe wekikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wao wameomba na Mungu ametembea na ametenda.
Amen.
Lakini wanapoona Petero bado hawaamini, wanashangaa, "Aya, kumbe Ngai nũsũngĩaa mboya." Na hiyo ni nature ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandĩko ilikuwa inaniambia ya kwamba wakati Petero alifika pale, hakukaa na wao, alienda akawasalimia na kutoka pale akaenda shughuli zake za kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo neno la siku ya leo, wapendwa, inatufunza nini? Ni kwa sababu ni neno mrefu.
Katika maisha yetu ni ndeto ya kutumia kiwango kimwe itutwae kiwango kingi ta ikanisa. Mwia Yesu nataĩwe.
Amen.
Nĩkwĩthĩwa maandĩko matwĩa atĩĩ, Herodi alikuwa ametangaza huyu Yesu hatahubiriwa. Alikuwa ametangaza huyu Yesu hatahubiriwa. Na alipotangaza huyu Yesu hatahubiriwa, kumbe asijue ya kwamba hawezi kosa kuhubiriwa kwa sababu sio programu yake, ni programu ya mbingu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo tunaona anafanya kama vile angeweza kwa nguvu zake na uongozi wake na kutangaza ya kwamba atawamaliza. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu naye Mungu hakukubali wakamalizwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati aliweza kushinda kumaliza mmoja, hakuweza kumaliza wengine. Ni kwa sababu waliweza kufunguka jicho lingine na wakaona hapa ni lazima tuombe, wakaona hapa lazima tuamke, wakaona hapa lazima tuchangamuke, kwa sababu tusipochangamuka Herodi ametupangia.
Amen. Amen.
Na Mungu akawa ananiambia ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo na kanisa la Kristo siku ya leo.
Amen.
Kanisa lile ambalo linaabudu Mungu katika roho na katika kweli. Hiyo ndiyo the state of the church today.
Amen. Amen.
Na ikiwa ndio the state of the church today, inahitaji watu ambao wamejifungia mahali, ambao wako na mwelekeo, ambao wanajua kile kinaendelea rohoni, wa kusimama katika mwanya na kupigana na ile roho imeachiliwa ya kumaliza kanisa.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wale wa ndugu na wandada kama wangejua kile kimepangwa, pia Petero angemalizwa. Lakini kupitia kwa kushikana kwao wakajua ya kwamba hii hapana, tumekataa nayo, na wakaenda kukesha, wakaenda kuomba.
Yes.
Hakika Petero aliweza kuachiliwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo jambo ilikuwa inanipea nguvu za maombi ya usiku. Hawakuwa wanaomba mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo maombi ilikuwa maombi ya usiku.
Ya usiku.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama kuna maombi iko na ushindi, ni maombi ya usiku, kwa sababu usiku ndio kuna operesheni mingi za rohoni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo kukiwa hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba wakati kanisa linalala, mambo makubwa ya kuharibu kanisa inaachiliwa.
Amen.
Petero yeye wakati alishikwa, labda alidhania huyo Mungu wangu atanitetea. Hatujaambiwa chochote, Petero anaongea. Lakini kuna watu kando yake wanasimama na kuongea, wanasema hapana, hatuwezi tukaruhusu kilichotendekea Yakobo kitendekee Peter. Kunahitajika watu ambao wanasimama na wanasema ya kwamba kile kilitendekea ndugu fulani, kile kilitendekea dada fulani, hakiwezi kikatendekea mwingine.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Kunahitaji watu ambao watakasirika rohoni na waseme enough is enough.
Yes. Ndio.
Wewe shetani umerudisha fulani na nyuma, hautarudisha huyu.
Amen. Yes.
Wewe umemaliza huyu kiroho, hautamaliza huyu.
Amen. Yes. Amen.
Umemaliza kanisa fulani, hautamaliza hii.
Yes. Amen.
Kunahitaji watu ambao wanakasirika rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wale wa ndugu na wadada walikasirika na wakasema, hapana, Mungu hatuwezi tukakubali, tumekataa. Na katika kulia kwao na katika maombi yao, maandiko imetuambia ya kwamba minyororo iliyokuwa inafunga Petero ikavunjika, kwa sababu kupitia kwa maombi ya wapendwa minyororo inayofunga watu inafunguka.
Amen. Yes. Yes.
Kupitia kwa maombi ya wapendwa, chochote ambacho kimefunga wadada na wandugu kinavunjika.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kulihitajika watu fulani kusimama kwa mwanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema hao watu ni mimi,
Hao watu ni mimi.
hao watu ni mimi, kwa sababu usiposimama utaulizwa swali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie, shetani ameapa kanisa la Kristo halitasimama. Shetani ameapa hakuna kanisa atakayeabudiwa katika roho na katika kweli, na hiyo ndiyo amekimbizana nayo ili amalize Yakobo, arudi amalize Petero na aendelee kumaliza akina Yohana.
Yes.
Lakini siku ya leo tunasimama kama kanisa na kutangaza ya kwamba roho ya Herode ya kumaliza kanisa lazima itashindwa.
Yes. Yes. Amen.
Lazima kanisa la Kristo iendelee kuongezeka, kwa sababu kusudi la shetani ni watu wakae kwa dini.
Amen. Yes.
Ni watu wakae wako pale tu kwa makanisa ya kuokoka, walibakia na jina nimeokoka.
No.
Ni kusudi la shetani watu wakaange pale wajitanishange na kanisa, kwa sababu hiyo kanisa ni ya wokovu.
Amen.
Ukisema unaendanga ile kanisa, watu wanajua umeokoka. Lakini siku ya leo nakuja kukutangazia ya kwamba lazima wapendwa tukasirike rohoni, lazima tukasirike.
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Tangaza ya kwamba kanisa la Kristo litasimama.
Yes. Amen.
Wina Yakobo wisi ukwite bandu. Wina Yakobo wisi ukwite bandu.
Aha.
Nudhani Satani.
Muno.
Umekasirikia shetani kwa sababu ako tayari kuhuyo mwingine.
Vibaya sana.
Acha. Kwa nini? Kwa sababu wakati Yakobo alikufa, maandiko mapya hata ila wowaiwe, hiyo jambo ilipendeza Wayahudi. Ama kama nani msomei?
Amen.
Meka kuteje ni mstari hizo.
Haleluya.
Au ni hivyo msomei. Tusoma hapa. Soma Atũmwo 12. Nienda kusomea mstari hizo.
Mstari wake.
Somea hivyo pastor, wakeli na wakatatu.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Aha. Kwa upanga. Akiona ya kuwa inampendeza Wayahudi,
akaendelea akamshika na Petro.
fikisha hapo. Akaendelea kumshika nani?
Petro.
Petro
Alipoona inafanya nini?
Inapendeza.
imewapendeza Wayahudi.
Mpendo, wakati unauliwa kiroho, kuna watu wanakutana wanasherehekea kwa sababu inawapendeza.
Aha.
Yes.
Hey.
Jua ya kwamba inawapendeza wewe backslide.
Aha.
Inawapendeza wewe usiendelee na maombi.
Yes.
Inawapendeza wewe usikuje kanisa.
Aha.
Wanafurahianga wakiona Sunday ya kwanza. Ya pili wanaulizana, ni muone watu usunge kanisa.
Ndio.
Ni kwa nini?
Aha.
Kwa sababu inawapendeza.
Amen.
Haijaanza na wao, ilianza huko wakati wa Herodi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Methukĩĩsye, Herode ethukĩĩsye hiyo jambo imewapendeza. Na ĩla inatania ngoo syoo nĩkĩ ataindi nyeta mũsumbĩ nĩkenda ũsumbĩ wako uendelee na kwĩtha na vinya na nguma. Nitafanya aje? Niachia Petero. Mwia Yesu na atae.
Amen.
Wapendwa, lazima tukasirikie shetani.
Ndio.
Lazima tukasirikie shetani. Lazima tuseme enough is enough.
Amen.
Lazima tuseme wale ameua wamefika mwisho.
Amen.
Tosha.
Sijui kama umeanza kukasirika rohoni. Haleluya.
Amen.
Tondu kwenda kwake ni kila umwe wonde alikie kumuthaitha. Wale walikuwa wakesha Friday walijionea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakikuja kuabudu miungu yao, mahali unaabudia Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Niambie kama kanisa imelala, utafanya nini? Ni kuisha kanisa inaisha. Ikipata kanisa imelala na watu wenyewe wanakuja, kanisa inaisha. Haitaisha watu, utapata iko na watu, lakini ilikuwa kitambo.
Amen.
Wanafanya nothing katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakitaka uko misa. Kama vile kwanza nakasirikanga anaanza kunitetesha ni kama ni mimi. Asipoabudu asikia ameanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu twetha tukita kuthaitha Ngai. Twetha tukita kuthaitha Ngai. Lakini wakati kanisa linalala, wakati kanisa linalala, watu wanauliwa na wanaendelea kuuliwa na wanaendelea kuuliwa. Na maiti na maskeleton ni maungamite matethayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Skeleton isiungamite kanisa nisusie itethayo. Kwa sababu hawana any impact katika ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Amen.
Ona mama ila tumekuoneka ni kweli ni maaminiwe ni Herodi, lakini siku ya leo mpendwa, nataka ukasirikie shetani na utangazie Herode ya kwamba imefika mwisho, hiyo ameua Yakobo imefika mwisho, hawezi kuendelea kuua wengine, ni kwa sababu tumegundua siri zake.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Hey, Yesu na hata
Amen.
maandiko mapya, resist the devil, he will flee away from you.
Amen.
Mwendo wa Mungu na Satani, usipomjua na usipojua njia zake, hautajua akikuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautajua akikuja kwako. Tulienda fellowship Thursday na tukitoka.
Hapo nikaambiwa wapendwa, nilikuwa na wao na shetani anataka kuniataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haikuwa rahisi, lakini nilimjua kutoka mwanzo hapo tu nikawaambia, nilipokuwa naenda nyumbani nikawaambia, na mnajua nini, kuko hivi na hivi na hivi.
Mwanzo.
Kwa sababu gani? Nilijua shetani kabla aniataka. Bwana asifiwe. So hata kuachilia mambo yake alikuwa tayari late.
Amen.
Lazima tuelewe njia za shetani, lazima tuelewe mbinu zake, kwa sababu kama hii kanisa haingeelewa ya kwamba sasa tusipoomba Yakobo amekufa na Peter ndio next, na yule atakuwa anafuatana ni mimi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijiona wewe ndio next, utaomba. Lakini ukiona mimi nimeokoka, mimi hai siwezi anguka.
Nenda mbinguni, nenda mbinguni na imani.
Hai mimi naombanga, siwezi fanya nini?
Siwezi anguka.
My friend, you are the next.
Amen.
Mwe Yesu na atende.
Amen.
Lakini unapomgundua shetani na umukasirikie, hakuna mahali atafaulu.
Amen.
Kwa nini? Wakati malaika wa Bwana anafika pale prison, jambo la kwanza ile alifanya, aliweza kufungua Petero. Ile minyororo ilikuwa imemfunga ikafanya nini? Ikafunguka na Petero akawa free.
Amen.
Kwa hivyo kupitia kwa maombi yako unaenda kufungulisha wengi, mpendwa. Kwa maombi yako mahali ulipo unafungulisha mtu ambaye amefungwa mahali.
Yes.
Kwa maombi yako unaondolewa katika hiyo chain ya shida, unaondolewa katika chain ya taabu, unaondolewa katika chain ya magonjwa, unaondolewa katika chain ya kukosa, unaondolewa katika chain ile shetani amekufunga, kwa sababu amekufunga.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini hiyo yote mpendwa, kama kanisa hautaweza peke yako. Na niulize, katika ile fellowship ya wale wapendwa, wote walikuwa wale wanafanyanga hiyo kazi kwa pamoja. Tumehesabiwa kadhaa. Ni kumaanisha hadi kuna wengine ambao hawakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu njia ya shetani ni kuhakikisha ya kwamba amekatakata network za watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekatakata network za watu. Lakini siku ya leo mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba lazima uamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uamke, kwa sababu wakati utawekwa pale ndani, na unajua kuna mtu anawekangwa ndani na kanisa inakosa kujua amewekwa ndani. Wakati utawekwa ndani na kanisa ingine, kama utawekwa ndani, nini kitafanyika?
Kamaliza.
Utaishia hapo jela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaishia hapo jela kwa sababu kanisa haikufanya nini? Haikujua isimame na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hauna uhusiano na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunasemanga fellowship is very important. Ama ushirika ni kitu ya maana sana.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa wale watu ama ile timu imejaribu kusimama kwa maombi katika hii kanisa. Kwa sababu wapendwa, ingekuwa ni maombi yangu peke yangu, singekuwa nimefika mahali.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu ya watu ambao wamejinyima, watu ambao wanasema nitasimama kama hiyo kanisa ilisimama kwa Petero, kanisa
Amen.
Amen.
la Kristo limesimama.
Amen.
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 Kule kuvamiwa tunavamiwa, tungepaa tukiwa tumelala. Na ukuje hapa Sunday upate watu wote wamefanya nini? Wamelala. Na umala wangi tunawasi, ndio munde kanisa kwa yeye hata. Ai. Iti kanisa hii, kanisa ikwete hata. Muona akende hata. Why? Kwa sababu shetani akitembea anafanyanga. Lakini akipata kanisa ikiwa imesimama. Akipata kanisa ikiwa imesimama, hata afanye nini aweze akafaulu.
Amen.
Amen.
Wakati kanisa linaomba, kuna mambo kadhaa inatendeka pale.
Amen.
Na ninataka kukuambia mambo masaba, mambo saba ambayo kanisa ama wakati kanisa linaomba, mambo saba ambayo hufanyika. Na ningetaka ukayaandike kama uko na uwezo wa kuandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo saba ambayo itafanyika wakati kanisa litaomba. Na jambo la kwanza ni ya kwamba chains ama nyororo zinavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile minyororo ambayo inakufunga inavunjika. Ni Kumaanisha aje? Wakati tutasimama kama kanisa na tuwe na mwelekeo mmoja, imani moja, wokovu moja, chochote ambacho kimefungwa mmoja wetu kupitia kwa ile fellowship kinafanya nini?
Inavunjika.
Kinavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maadui wameapa ya kwamba hautaendelea, wamekufunga nyororo, hauwezi ukaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa walikuwa wanasema ya kwamba tumesema hawezi akakaa huku. Bwana asifiwe. Wale wajua fellowship wanaelewa kile nasema. Walisema hawezi akakaa huku, ataenda. Na hata hiyo pombe nimeachilia huku ili wakosane. Huyo ni shetani anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukimfinya anafanya nini?
Amen. Ana.
Anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia kwa kuomba kwa kanisa, minyororo tuliona ikifanya nini?
Ndio. Ikatika.
Tuliona ikivunjika na tukatangaza ya kwamba ataishi, kwa sababu Mungu wetu ndiye anasaidia sisi tuishi kwa ndoa, ndio anasaidia sisi tuishi kwa familia, ndio anasaidia sisi tuishi katika kila zile kazi ametupea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoomba kama kanisa, minyororo inavunjika.
Amen.
Kuna minyororo ya aina mingi, kuna minyororo ya poverty ama umasikini, kuna minyororo ya dhambi ambayo ilitufunga, tunaishi tukitenda dhambi. Kanisa ikiomba inavunjika. Kuna minyororo ya persecution ama kuteswa, yote inavunjika. Kuna minyororo ya laana hata za familia inavunjika. Kuna minyororo ya aina mingi, yote inavunjika kwa sababu kanisa linaomba.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Na jambo la pili ni ya kwamba people are delivered from their captivity. Watu hufunguliwa katika vifungo vyao. Watu hufunguliwa katika vifungo vyao kanisa linapoomba.
Amen.
Tunaona Petero akifunguliwa akiwa amefungwa, na si hatujaambiwa yeye amefanya nini, ameomba, lakini tumeambiwa kanisa lilifanya nini?
Yes.
Kanisa liliomba. Kwa hivyo kupitia kwa kanisa watu wanakombolewa kutoka kwa kila captivity ama katika kila ufungwa wanakombolewa.
Amen.
Na jambo la tatu ni ya kwamba our persecutors ama wale ambao wanatuingiza katika hizo prison, wanatuingiza katika hizo persecution, wote wanakufa. Kwa nini? Maandiko utasoma hapo chini utapata ya kwamba baada ya hayo, wakati Peter aliweza kuondoka pale, ile jambo ilimuumiza Herodi sana mpaka akahama akaenda mahali pengine. Alipoenda mahali pengine, kile kilimpata ni kifo, kwa sababu alienda akaanza kujichukulia utukufu wa Mungu. Maandiko manambe ati akwie na alikane worms. Ino. That is the end of our enemies.
Amen.
Mia Yesu na hata hivi.
Amen.
Hivyo ndivyo inatendeka kanisa linapoomba. Maadui wote ambao wanainukia kanisa, wakidhania kanisa inaisha, wanapata tunaendelea. Walipotangaza hatutaendelea, wanapata bado tunaendelea.
Yes. Amen.
Wakitutangazia hatutaomba, wanapata tunaomba zaidi.
Yes. Amen.
Wakitutangazia hatutakuja hapa, wanapata ndio tunakuja zaidi, na mwisho wao wanasarenda, wanakufa.
Yes. Ndio. Yes.
Mia Yesu na hata hiyo.
Amen. Amen.
Wanaanza kosa kukua physically, lakini katika operation zao za kiroho zote zinafanya nini?
Zinakufa.
Zinaisha, na unapata hawana operation hata moja. Na jambo la nne ni ya kwamba people are saved from the bondage of sin. Watu hukombolewa kwa kifungo cha dhambi. Watu hukombolewa kwa kifungo cha dhambi. Kwa nini? Wale maaskari walikuwa pale ambao walikuwa wanalinda Peter, wakati walipata Peter alienda, waliweza kuelewa kile kilitendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo, unafikiri walikosa kuogopa huyo Mungu? Waliogopa huyo Mungu sana, na wakajua hakika huyu Mungu wa wanafunzi wa Yesu ako na nguvu, na hivyo ndivyo watakuja kujua ya kwamba Mungu wako ako na nguvu. Watakaporusha skando zikose kukupata, watakaporusha maroho yakose kukupata, watakapokuwekea mitego uteue, utakapoelewa mbinu zao na uwashinde, hivyo ndivyo watakuja kujua hakika Mungu naye abudu ako na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la tano ni ya kwamba our regions are delivered, ama maeneo yetu yanakuwa yanakombolewa. Maeneo yetu yanakombolewa kwa sababu wakati Katika yale maeneo kuliweza kujulikana kunaye Mungu ambaye anaweza kukomboa hata kama mtu amewekwa kwa gereza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ako na uwezo wa kukomboa maisha yako hata kama umewekewa gereza ya aina gani.
Amen.
Mm.
Hata kama ni gereza ya aina gani, huyo Mungu ako na uwezo wa kuondoa gereza ya aina yoyote.
Amen. Amen.
Na jambo la sita ni ya kwamba watu wanaonanga Mungu. People see God. Najaribu kuangalia baada ya hiyo ule ushuhuda ulipatikana pale. Ati Petero mukwate na imagine twewa milango ya gereza nivingukie ati umala asiokazi kwa endo alangi. Hiyo jambo iliweza kuenea na watu wakaweza kujua kunaye Mungu, na hakika wengi waliweza kuokoka ni kwa sababu ya huyo Mungu aliyesaidia Petero.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la mwisho ni ya kwamba maushuhuda inakuwa reviewed ama testimonies are reviewed. Maushuhuda yanakuwa yanadhihirishwa. Maushuhuda yanadhihirishwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama Petero angewekwa gerezani hakungepatikana ushuhuda. Sijui kama umenipata vizuri.
Mm.
Kama Petero angewekwa gerezani hakungejulikana, na hata siku ya leo haungesoma kama Petero alifunguliwa minyororo akaweza kuondolewa gerezani na malaika kupitia kwa nguvu za Bwana.
Ndio.
Hiyo kitu inatufunza ya kwamba yale mambo ambayo tunapitia tunapoomba na kungojea Mungu inaletanga ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaletanga ushuhuda, lakini watu wengine hawatakangi kupitia. Unasema hapana, hii Mungu hapana, sio mimi. Kama sio wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu amekuchagua upitie hii yote, akupea ushuhuda, watu waanze kuona Mungu kupitia kwako.
Amen.
Lakini badala ya kungojea Mungu unaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kupitia Mungu, kungojea Mungu, unaogopa.
Amen.
Na ukiogopa kile kitafanyika, hakutakuwa na ushuhuda.
Mm.
Kwa sababu jambo la kwanza utakaa katika hiyo hali usipoita Mungu akuondolee ili ushuhuda uonekane.
Amen.
Amen.
Tuliweza kuona ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza ondoa mtu katika gereza kupitia kwa Petero.
Amen.
Baada ya Petero kuvumilia, maandiko matu ya Petero wakomete.
Amen. Mm.
Ili we wa Mungu ukisendo koma.
Mhm.
Ayo ulikile gerezani ukalindika kwa mbesa.
Mm.
Ka kwa mbesa ukato.
Mm.
Aulikile gerezani kanini uku. Uzao kuikisie chuo wewe kiuna ngani wango sasa. Unakosa usingizi.
Mhm.
Wapendwa, ni nafasi yetu katika Bwana.
Mm.
Tungojee kupata ushuhuda kupitia kwake.
Amen. Amen.
Kwa sababu tunapomngojea hakika ataleta ushuhuda. Na watu wataona Mungu kupitia kwako.
Amen.
Kile vinde kulazie kela tinye no. Mimi Yesu natayo.
Amen.
Kama singengonjeka nipone, ni nani angonjeka atoe ushuhuda?
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Fred nilishinda nikiwa mgonjwa na nikakuja kesha nikiwa mgonjwa na nikasimama kwa hii madhabahu nikiwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo niko na nguvu. Kama si mimi ni nani? Mimi Yesu natayo.
Amen.
Ena tinye ngwete otai Yesu wangaiye. No ungu kwete.
Mhm.
Si ni wewe? Kama sio ndoa yako iharibike ilete shida, uombe Mungu aitengeneze alete ushuhuda, ni nani?
Mhm.
Kama sio wewe ukose pesa, ulilie Mungu, ulilie Mungu alete pesa, ni nani?
Mhm.
Kama sio wewe upitie mambo mazito umepitia, Mungu aonekane ulete ushuhuda, ni nani? Na ngai enda kunenga ni okose kwisela wala uwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila wakati wapendwa, tujuange wakati. Nisomee Wakorintho wa pili ninapomalizia. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9.
12 mstari wa 9.
Wa 9.
Maandiko inasema, naye akaniambia, Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Rudia tena.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha,
Neema ya Mungu inakutosha katika mapito yako,
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
kwa sababu katika uwe uweza wako unajidhihirisha katika udhaifu wako.
Basi nitajisifia udhaifu wangu
Basi afadhali nikuwe na udhaifu
kwa furaha nyingi,
ili furaha ikaonekane,
ili uweza wa Kristo
ili nguvu za Mungu zikaonekane juu yako.
ukae juu yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo yasiati neema kana mumo wa Kristo nutwianite kukua kila wito. Bwana asifiwe.
Amen.
Nundu nthini wa utonyi wakwa katika mawonzu makwa niwo nitona mwe Yesu nataiwe.
Amen.
Yaani afadhali nikuwe na uonzu ili ile neema inipeaye uwezo ikafanye kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika huo udhaifu wangu ndipo ninaona Mungu.
Amen.
Katika yale majaribu ndipo ninaona Mungu. Kwa sababu neema imekutosha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema imekutosha mpendwa. Neema imekutosha ya kukuinua, ya kukuvumilia hata katika hiyo gereza.
Amen. Yes.
Neema imekutosha ya kukuvumilia na kukutia nguvu katika hiyo gereza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kupitia kwa hiyo gereza Mungu akaonekana. Kupitia kwa hiyo gereza mpendwa, Mungu akaonekana.
Amen.
Nasema kupitia kwa hiyo gereza Mungu akaonekana.
Amen.
Na ujiulize kama hataonekana kwako ni kwa nani?
Mm-hmm.
Ela wendo onekane kwa wewe, wendo muone kwao, kila ni kwako.
Mm.
Akionekana kwako, utaendelea kuomba mpaka Mungu akakutendea kwa wakati wake.
Amen.
Kwa sababu lazima akatende, ajidhihirishe, anengane ukuse.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa yote tuna kiroli na kutangaza ya kwamba lazima kanisa liombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima kanisa liombe.
Mm.
Na tuliambiwa type moja ya maombi ni intercessory prayer.
Prayer.
Kwa hivyo kama kuna maombi inahitajika katika kanisa, niyo maombi ya intercessory. Kwa sababu hao wapendwa walikuwa intercessors, hawakuwa watu wa kawaida.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao walikuwa wanaombea Petero, walikuwa intercessors. Ni watu wangejua kuingilia hata wakati Yakobo hafanyi nini, Petero hafanyi nini?
Amen.
Anjui. Petero anjui kama anaombewa, lakini maintercessor wanafanya nini? Wanaomba. Na ndio maana kila wakati mpendwa, lazima ukubali kuwa intercessor.
Amen.
Ukikuwa intercessor kwanza utaanzia kwako, utaanza kuintercedia your family. Utaintercedia watu wenu. Hapo ndipo utapata mpaka mzigo wa kanisa na mzigo wa nchi yetu na mzigo mpaka wa mvua.
Amen. Yes.
Sasa hivi unahitaji intercessors waingie walilie Mungu anyeshe mvua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Na kwa hayo yote Mungu ametupea neema ni sufficient.
Amen.
Na tuambie neema